Kusukumwa kwa Tundu Lissu kumeibua hoja na mijadala mitandaoni. Hii ni kufuatia kile ambacho kimetokea live halafu jeshi la magereza likakanusha. Sasa watu wengi wamesikitishwa na hiki ambacho naenda kukwambia hapa mpaka kinatufikia. Basi amini kuna watu wengi sana wamekelekwa juu ya hili tukio. Lissu alisukumwa na wengi waliona, lakini magereza wamekanusha, wamesema kwamba wao hawajahusika na lolote, kwamba yani wao kuhusu tuhuma za manyanyaso dhidi ya Lissu wao hawahusiki kwa lolote. Sasa askofu aliandika ujumbe mzito sana, anasema: wapendwa wa Tanzania, jeshi la magereza limekanusha ya kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu hakusukumwa na maafisa wa jeshi hilo mchana wa tarehe 30 Julai 25 akiwa kizimbani katika mahakama ya Kisutu. Maelezo yalotolewa ni kuwa maafisa wale walikuwa wakimueleza Mheshimiwa Lissu aondoke. Hata hivyo, kanusho hilo la magereza haliwezi kuachwa hivi hivi kwa kuwa linakinzana kabisa na uhalisia wa tukio hilo. Sisi tutajenga hoja ili kuonyesha kuwa jeshi la magereza linapaswa kuwajibika kwa kile kilichotokea siku hiyo dhidi ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Moja, sisi askofu tuliokuwepo mahakamani hapo siku hiyo na tuliona jinsi Mheshimiwa Tundu Lissu alivyokuwa akizongwa na maofisa hao bila sababu zozote za msingi. Mbili, tukiwa pale ndani wakati Lissu akiondolewa kizimbani, mbele yetu alipita mama akilia na kutokwa na machozi. Tulipokuwa tunatoka, watu kadhaa walilalamikia juu ya kusukumwa kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Tatu, maelezo yalotolewa na wote waliona tukio lile yaliona kuwa Lissu alisukumwa na bahati nzuri mbele yake kulikuwa na afisa mwingine wa magereza aliyekuwa kama ndiye kinga yake isiyotarajiwa, vinginevyo angeanguka vibaya. Nne, tukiwa nje ya mahakama tulijiwa na watu wa kutoka Singida, lakini walipomaliza kutusalimu walitokea wazee wawili, mmoja wao alikadiriwa kuwa na umri wa miaka 70 au zaidi. Huyo mzee zaidi alikuwa akiwa analia mbele yetu kutokana na kile alichofanyiwa Lissu. Tano, baadaye picha za video mjongeo pia zilianza kusambaa mitandaoni kuonyesha tukio lile. Picha za mgando pia zilionyesha maofisa wa jeshi la magereza wakiwa wamemzonga Lissu mithili ya mtu anayekamatwa kwa nguvu. Hoja ya jeshi la magereza kuhusu usalama wa Mheshimiwa Tundu Lissu haina mashiko kwa sababu ilibidi huko nyuma Mheshimiwa Lissu aliwahi kulalamika kwa hakimu kuhusu unyanyasaji dhidi yake awapo gerezani. Kama jeshi la magereza liko makini juu ya hiyo kauli yake, ilipaswa likanushe pia yaliyosemwa na Lissu mahakamani mbele ya hakimu. Lakini hata siku hiyo tarehe 30 Julai 2025, wakati kesi ikiendelea, maofisa magereza waliendelea kumnyanyasa Lissu hadi akasema kwa majaji kuwa naona kuna kesi mahakama nyingine inaendelea huku mheshimiwa. Jeshi la magereza pia halijatoa kauli yoyote kuhusu yaliyolalamikiwa dhidi yake wakati Mheshimiwa Lissu yupo Mahakama Kuu. Kwa ufupi, sisi tulitarajia an apology kutoka jeshi la magereza na kupewa hakikisho kuwa hali hiyo haitajirudia tena, lakini kauli ya jeshi hilo ambayo inaambatana na tuhuma za ukaidi dhidi ya Mheshimiwa Tundu Lissu inatushtua. Sisi hatuhitaji kukalia kimya jambo hili. Sisi pia ni askofu mshauri wa kiroho Mheshimiwa Tundu Lissu, na kwa hiyo tunaguswa na kitendo chochote anachofanyiwa kilicho kinyume na sheria. Ili kuweka sawa juu ya jambo hili ambalo linashuhudiwa na umma pamoja na jumuiya ya kimataifa, tutatoa hoja kwamba tupate tafuta ufafanuzi wa mahakama juu ya picha zote za tukio la siku ile, kama hicho kinacholalamikiwa kuwa ni unyanyasaji dhidi ya Tundu Lissu au kama ni sehemu ya jukumu la magereza katika kuweka usalama kwake. Tunataka pia mahakama iweze kusema kuwa kana kulikuwa na hatari yoyote dhidi ya Lissu kutokana na kusukumwa kule. Yafaa ieleweke kuwa Lissu sio mahabusu wa kawaida. Yeye ni mtu anaishi na vyuma mwilini, na hivyo yeye anahitaji kuwa na uangalizi maalum kila awapo, iwe mahakamani, gerezani au barabarani. Suala la usalama wa Mheshimiwa Tundu Lissu awapo gerezani linagusa hisia za watu wengi, hivyo Hivyo hilo swala la kuzungumziwa kirahisi rahisi tu, yani hilo alimalizia kwa kusema kwamba hilo sio swala la kuzungumziwa kirahisi rahisi. Sasa tukio lenyewe ndo hilo unaoliona hapo, nimekuwekea hilo tukio hapo linaloonyesha Mheshimiwa Tundu Lissu akisukumwa, lakini jeshi la polisi limekataa. Nini maoni yako? Drop comment. Bye bye.